Unajua tubaki wa Tanzania kwa baki kwa Tanzania. Lazima tumsapoti Mtanzania mwenzetu kwa sababu anayepigana kesho, anayepima leo ni bondia wa Tanzania ambaye ni Mfaume Mfaume. Na mimi ni Mtanzania, nitakuwapo mnafiki au nitakuwa sijielewi kuto kumsapoti. Sio Mfaume Mfaume tu, bondia yoyote atakayecheza na bondia yoyote kutoka katika mipaka ya Tanzania, mimi nitakuwa kwa upande wake. Kwa hiyo tumwombee dua, na imani timu na kozi imejipanga kwa asilimia kubwa kwa kutoa ushindi huu kubaki hapa nchini kwetu Tanzania.
Yote kwa yote, fight hii unaitazamaje kama bondia mzoefu zaidi, mpinzani wa Mfaume Mfaume unamzungumziaje?
Mfaume Mfaume ni bondia mzuri kwa sababu kuna mechi moja hivi ilikopo, kuna shuti kitu fulani nilicheza naye ulingoni, yuko vizuri. Kwa hiyo mimi nadhani huyu kutoka Misri huyu atapigwa tu, atapigwa. Yes.
Ngumi imeonekana kukua zaidi kwa kasi. Kama bondia mnapata taswira gani?
Mabondia tunapata changamoto kubwa, ngumi zinazidi kukua na kuendelea kufanya vyema. Ila naomba tu mapromota muongeze basi kidogo kwenye mtonyo basi, lipeni vizuri basi mabondia. Msitubane sana.
Kwa sasa hivi bado kilio chenu kutolipwa vizuri. Sasa hivi bado kilio chenu kutolipwa vizuri.
Sio kilio chetu kuto kulipwa vizuri. Kwa sababu this is a business. Kila mtu anaelewana bei na promoter anavyotaka yeye. Kwa hiyo kama utalipwa laki, ukikubali utapigana, usipokataa. Ila mimi hapa hii ni ombi tu kama kidokezo tu kwa mapromota bwana, kidogo waangalieni. Yes.
Tumeonekana juzi jana ukiposti picha ukiwa kama unaingia mkataba hivi. Nini kile ungewafahamisha wapenzi wa Dulla Mbabe?
Ile mikataba nimeingia mikataba na kampuni kubwa sana hapa nchini Tanzania. Ila nadhani soon nitawaambia, tutafanya press conference kutambulisha rasmi Dulla Mbabe yuko kwenye ambassador wa kampuni gani.
Nani Selemani Kidunda anapigana na Songea huko. Pambano hili kama wewe bondia, nataka umpe ushauri Selemani Kidunda kwa bondia huyu ambaye bila shaka ushakutana naye.
Kwanza tujue kwanza Selemani Kidunda ana makocha wazoefu kuliko hata mimi. Makocha wake walikuwa mabondia zamani, walipigana, kwa hiyo wana experience kubwa sana. Ila nataka kusema tu kwamba mimi na imani Kidunda atashinda. Ila dua kubwa mimi naambia Watanzania, kifaa iki hapa anaitwa Oscar Richard. Tukutane kesho. Afe mtu apone mtu. Unaambiwaje? Sasa hivi nyoka afunikwi na tenga. Baba mwizi, mama mbea, mtani hatuwataki.
Oscar Richard unaimzungumziaje?
Huyo mtu hatari, huyo ndo namba 1. Oscar Richard ndo namba 1 Tanzania.
Yote kwa yote, nini ambacho nawaambia sasa kuelekea katika pambano kubwa kabisa la Mfaume Mfaume, lakini bila shaka bondia Selemani Kidunda pia anapigana.
Tukianza pambano la kina Mfaume Mfaume kwa siku ya leo, kwa sababu wametokea kupima, wamepima weight, mabondia wapate nafasi ya kwenda kupumzika. Mimi na imani wakate na wapate nafasi waende wakapumzike, wa relax, ili siku ya kesho watupeperushie bendera yetu vyema. Yes. Pambano la Selemani Kidunda bado tunaendelea kumkalia chini Katompa. Tutamuelewa tu wapi kakaa. Yes.
Shukrani sana.
Asante sana. Ali Kasusu.